Wangu hapa ASHABOKO akiwa ni timu Jua Kali, na mpaka sasa hivi bwana, pole inabidi ziende upande wake kwa sababu wamepigika sehemu zote mbili, lakini nimemsikia kocha wao anasema eti wao wameshinda, nimeshangazwa. Habari leo?
Safi, vipi hali?
Uko vizuri?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Naona umekuja kuangalia mandhari ya mchezo kati ya timu yako, timu Jua Kali na timu Bunju. Unajisikiaje kwanza?
Najisikia vibaya kwa sababu nimefungwa, lakini kwa sababu ni mchezo. Mchezo hauhitaji hasira. Tumejifunza kitu. Kwa hiyo tutajipanga. Tulikuwa tunaona kama utani, mchezo wa kawaida, lakini kumbe wenzetu wamejipanga bwana. Wana mganga kabisa bwana.
Shtuka na mimi.
Mimi mwenyewe nimestuka, kuna mganga kaza mtume. Mimi nimetoka Bagamoyo ningejua ningebeba kabisa japo hata watano.
Kwa hiyo nataka kusema wamewafunga kupitia mitishamba.
Wameloga sana kiukweli. Yaani sige kwa hivyo. Timu Jua Kali walijipanga sana.
Leo imekutana, naweza nikasema tasnia nzima. Hizi ni production mbili tofauti. Bunju, Jua Kali zimecheza mchezo mmoja. Pengine mnatengeneza malengo gani labda, au mnatengeneza kitu gani katikati hapo kwenye tasnia?
Unajua wanasema kwamba michezo raha, michezo inatengeneza mwili, unakaa vizuri, unakuwa fiti, alafu mnajuana watu design tofauti tofauti. Yaani kama hivi labda wa Jua Kali na Bunju wengine hawajuani na watu wa Jua Kali. Kwa hiyo mkikutana kama hivi, mnajenga urafiki, mnajenga undugu, mnajuana vizuri, mnabadilishana namba za simu. Kwa hiyo nani inaanzia hapa? Kazi inaanzia hapa, kutoka mtu wa Jua Kali kwenda Bunju, kutoka mtu wa Bunju kwenda Jua Kali, hivyo yani.
Familia.
Ni familia. Kwa sababu Salito katoka yupo Jua Kali. Kwa hiyo na yeye ndo mwenye kundi lake la Bunju. Kwa hiyo nimeona sio mbaya, ni vizuri mtu akipiga hatua. Yaani kwamba Lamata tunamshukuru kwamba hana ile roho mbaya, kwa sababu kama mtu mwingine angekuwa na roho mbaya Salito kwenda kuanzisha kazi yake, mtu mwingine asingemuita hata kuja kufanya naye kazi. Watu wengine unajua wana jealous na kazi. Lakini yeye ana upendo, anajua nani Salito mwanae. Kwa hiyo akamuita waje wacheze wafurahi.
Na ulivyoona sasa hivi generation mpya iko nyingi sana hapa kuliko generation yenu nyinyi ya kipindi kile. Unahisi kwamba pengine hii pia ni inasaidia kukuza zaidi generation mpya na kuwatengenezea upendo kwamba hata sisi tumeanza zamani mpaka sasa hivi tuko pamoja pia?
Na sisi tulianza zamani vipi, tulikuwa wengi, tulikuwa na generation kibao. Kwa hiyo kila ukifanya kazi unamwachia kijiti mwenzako. Sio hata serikalini wanafanya hivyo. Unafanya kazi anatolewa huyu anaingizwa huyu anatolewa, maisha ndio yanavyotakiwa yaende. Sio riski upate wewe peke yako, jambo sio wezekana. Kwa hiyo kila kunapokucha wanazaliwa wasanii wapya, ni vizuri zaidi. Vizazi, so watu wakakaa mitaani huko wakafanya mambo ya kijinga. Sanaa ni kazi, sio kama zamani sanaa ilikuwa ilipi. Lakini sasa hivi sanaa tunamshukuru Mwenyezi Mungu inalipa kiasi chake.
Washangaza hapo ukisema sanaa zamani ilikuwa hailipi, sasa hivi inalipa. Kwa nini sasa hivi ilipe?
Zamani enzi za zamani za nani zetu hao kina mzee nani kina mzee Pangu mzee Kipala huko zamani walikuwa wana sanaa zile za kujitolea, walikuwa hawapati hela nyingi, wanapata kipato kidogo tu. Tofauti na sasa hivi. Sasa hivi mpunga unaonekana upo.
Sasa wangu ASHABOKO hapa katikati hapo uzuri, bora nimekutana na wewe. Unaweza ukaliweka sawa hili jambo hili. Kidogo ukawa kuna kashikashi hapa, mara mchezaji katumwa baki Tanzania Aziz Ki, mara sijui kapewa Hamisa Mobetto, akatoa tena Aziz Ki na Vanessa Kashera, wote wasanii hawa. Nikawa nasema mbona wasanii kama kidogo kuibiana vitu vya kawaida sana.
Sijaelewa.
Vanessa Kashera amezaa na Aziz Ki. Aziz Ki ana trend mitandaoni na Hamisa Mobetto. Mashabiki wanajaribu kurelate na kuwaje hivi vitu.
Mimi siwezi kujua. Inaweza ikawa sio mtu wake. Inaweza ikawa Hamisa ikawa sio mtu wake, labda rafiki yake tu wa karibu basi.
Hapo umesema rafiki wa karibu, sasa hivi kuna stories zinasema pengine sio hawana mahusiano, labda wanatumwa baadhi ya wadada kuwabakisha wachezaji nchi. Hiyo ipo kweli?
Sijui. Sijui kwa sababu mimi so mtu mkubwa wa kusema kwamba kwenye timu Yanga mimi mkubwa sana nikajua kila kitu cha ndani. Sijui, lakini sijui kama ni kweli, lakini mimi inawezekana akawa ni rafiki tu wa kawaida, kwa sababu mbona wanawake wapo na marafiki zao wa kawaida tu kwamba hawa nani nao hawadeti nao wala nini, lakini ni mshikaji. Unajua kuna wanawake wengine wanapenda marafiki wa kiume kuliko wa kike.
Kwa ni inawezekana ikawa ni familia tu.
Inaweza ikawa ni familia tu, sio mtu wake wala nini. Huwezi kujua. Ngoja tutaendelea kuangalia, kwani mapenzi nafikiri yanajificha. Mapenzi hayana siri babu wewe. Mtafanya siri, mwisho wa siku mtachoka, mtafanya zaidi.
Naona yeye Harmonize naye mitandaoni huko anaomba msamaha sasa hivi, sijui umeona?
Anamwomba msamaha nani tena bwana wewe? Mambo mbona mambo mengine ya watu mimi siyajui.
Siposhi anaomba msamaha.
Yaani anaomba msamaha mwanamke mwanamume?
Harmonize huyo kaambia hadi macha wake wale kina Mr. Pimbi waite waandishi wa habari waombe radhi. Kwa nini wamemsema vibaya shemeji yao Posh Queen baada ya kutokea mkwaruzano kati ya hao wawili.
Sasa kuomba msamaha ni jambo la kawaida, kwani msamaha ina maana ameanza Harmonize peke yake? Au kwa sababu sema labda kwa sababu Harmonize ni kwa sababu ni msanii ndio maana mmeona kwamba kaomba msamaha, lakini kama amejiona amekosa, ameomba msamaha, mimi naona sio jambo baya. Ni jambo zuri kwamba kumuona mwenzangu nimemkosea. Unajua kubadilisha kila siku, kubadilisha mahusiano haya yana tabu yake, yana karaha yake. Alafu kuna mtu mwingine anaweza kubadilisha mahusiano ukakuta yule mtu ana mikosi yake huko, kishatoka kwenye mikosi yake huko, ukaja ukawa naye ukashangaa vitu vikayumba yumba. Ukaona una fail, unachofanya hivi una fail, unachofanya hivi una fail. Majasho mengine sio mazuri, majasho mengine mabaya. Hata majumba ya umehamia huku, umehamia huku. Unaweza ukamia nyumba ukakuta riziki, nyumba haina riziki. Kwa hiyo mwenyewe inawezekana ameona nimemkosea mwanamke wangu, basi kumwomba msamaha ni jambo la kawaida. Kwani Harmonize ni nani mpaka simuombe msamaha mwanamke? Si mwanamume wa kawaida na yeye ana hisia. Basi kuomba msamaha sio shida. Afu unajua wanaume, unajua amepambana sana, amejitahidi sana. Unajua wanaume wachache sasa hivi wana tabia za kuomba msamaha. Mwingine anajiona kabisa nimekosa na msamaha haombi.
Kausha.
Anakausha tu na anajua kabisa nimekosa. Kwa sababu yeye mwanamume basi anaona nikiomba msamaha paka nitazalilika. Kumbe sio kuzalilika, ndio mahaba. Mapenzi.
Harmonize basi tuseme ni miongoni mwa wanaume ambao wana mapenzi ya kweli.
Yaani amepambana kwa hilo, kwa kumwomba msamaha mwanamke wake. Kama kweli mwanamume ndo alikuwa na makosa, mimi si mshangai. Naona jambo la kawaida tu.
Inavyotakiwa.
Na anafundisha inawezekana mababa watu wazima ambao kwenye majumba yao hata akimkosea mke wake amuombe msamaha, vijana akimkosea mke wake aombi msamaha. Kwa hiyo amefundisha kitu na yeye ni msanii mkubwa. Basi amefundisha kitu kwamba kwenye maisha ya mapenzi hakuna superstar.
Akikosea unakuja fronti unazungumza tu.
Ndio maana yake lazima unaomba radhi basi anaisha.
Siku hizi unasikilizaga nyimbo kweli Ashaboko?
Nyimbo za
muziki yani.
Nikipata muda nasikiliza.
Hizi ya mapiano huo unacheza labda mara moja moja.
Nikipenda nacheza.
Ipi inakuvutia?
Kisha mwili nitacheza tu, kama siwezi nitacheza.
Kwa sasa hivi sikio lako au akili yako ipi inakumbuka, yani kwamba kuna mapiano fulani hivi naikumbuka?
Kwa sasa hivi
Hapo sasa hivi hapa mapiano ipi unaikumbuka?
Koma sava.
Ya Simba. Salamu.
Salamu za vipi sasa?
Simba koma
Nzuri, sio mbaya, unasikiliza hata na nani unasikiliza. Hata na mkwe wako akikaa karibu unasikiliza. Si mnasalimiana tu. Maana kuna nyimbo bwana zinatishia amani. Yaani ikianza kuimba, yani ukisikia matusi tu unaweza kama kuna mkwe wako unaweza ukajifanya unanyanyuka unaenda chooni unafanya unaenda kukohoa unarudi, ukirudi unakuta kipande kimeshaisha, unarudi unakaa chini unasema unaangalia ni kwanza muangalie mkwe kwanza, mkwe unafaa kumuibia bia.
Sawa sawa. Au aichekesha story nyingi.
Au unabadilisha. Yaani kuna kipindi kile cha nani kile si kinaanza saa ngapi? Kumbe kuna neno umelisikia zito. Unajua wanamuziki wa zamani na sasa hivi kidogo kuna utofauti. Labda mimi nahisi kwa sababu ya biashara, lakini wasanii wa zamani walikuwa na nyimbo fulani hivi. Yaani mpaka sasa hivi kwanza mpaka sasa hivi hazichuji, alafu hazina maneno ya nani? Hazina maneno yale matusi matusi kabisa, mtu akasikia hili kweli tusi.
Shifta kijana wako.
Shifta kijana wangu, hana shida huyo. Si ndo Bunju wenyewe, yaani sisi tumemwambia tuletee Bunji, wametuletea Bunju. Mwisho wa siku wametufunga.
Nyinyi mlitaka?
Tutaka tuletee Bunji, wametuletea Bunju. Mwisho wa siku wametufunga.
Wameenda kinyume.
Yaani ni sawa unaambiwa tukutane Tegeta au unaenda Bunju.
Basi sema bwana mashabiki wako mama ASHABOKO.
Shida tuko pamoja. Nashukuru sana mashabiki wangu, leo ndio hivyo tena. Tupo hapa tunaangalia mpira nini, tume relax, tume enjoy kiukweli. Tuache maisha yaende.
Kabisa. Bwana, mimi nafikiri tumeishia hapa wanangu, Mr. Bongo 24 mbele to Mr. Mamen, tumezungumza naye kadhaa hapa. ASHABOKO, natumai umeelewa sana. Mpaka wakati mwingine, chao.